Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike kuungana nami kwa siku nyingine tena ambapo tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana yale mambo ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, lakini pia shukrani zingine ni kwa wewe mwanafamilia wa Kismaty TV ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, wakati bado unao na cha kufanya tu, ingia YouTube, andika Kismaty TV, utakutana na neno subscribe, lakini kisha bonyeza neno hilo. Ukishamaliza litakuletea alama ya kengele, utabonyeza hapo na tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Mimi ni Steven Lamek, nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha kipindi chetu. Leo kwenye kipindi tunaanza na gazeti la Majira ambapo kuna habari inasema kuwa siri ya wabunge CCM kubwagwa hadharani, utoro majimboni, kutotatua kero za wananchi na uwazi kwenye kuhesabu kura ni miongoni mwa sababu zilizowaumiza wawashauri wabadilike. Mitifuano ubunge CCM wahamia viti maalum, jengo ofisi TAKUKURU la tumbua watumishi 9. Neki yapuliza kipenga cha urais na ubunge, TAKUKURU yajipanga kunasa watoa rushwa Kilimanjaro. Profesa Lipumba ajitosa tena kugombea urais. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi. Waliopata sifuri CCM wafunguka, walalamika ufinyu wa muda, wenzao kukutana wapiga kura mapema wakidai ni mazingira ya rushwa. Profesa Lipumba achukua fomu kuwania tena urais. Neki yafungua pazia la uchaguzi mkuu, yatangaza mchakato. Habari hiyo tunaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema vita ya China Marekani yahamia sayari ya Masi, nani ni nani uchaguzi rais wa muungano. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na sasa ni gazeti la Uhuru. TAKUKURU sasa yaanza kujing'ata, Neki kuanza kutoa fomu za urais Agosti 5 mpaka 25. Uchaguzi utakuwa wa kihistoria. Hayo ni maneno ya IGP. Lakini habari nyingine nasema kuwa Kipyenga ubunge viti maalumu chapulizwa. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Habari Leo. Bosi wa TAKUKURU akunjua makucha, JPM kuweka historia uchaguzi mkuu 2020. Serikali yazuia dredi, viatu virefu, kucha ndefu ofisini. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Habari Leo. Na sasa ni gazeti la Mtanzania ambapo kuna habari nasema kuwa Neki yapuliza kipenga rasmi uchaguzi mkuu, ziara ya Magufuli ya ng'oa 9 TAKUKURU, yatoa ratiba uchukuaji fomu za urais, ubunge na udiwani, yaanika majimbo ya uchaguzi 264, kata 3956 zitakazoshindaniwa na vyama, majina ya majimbo matatu yabadilishwa. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo. Msuva huyo Ufaransa, Simba ya kwama kwa Coastal Union, wawa ala Redi, jeuri ya mtiburia Morrison. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moto wa JPM wawaponza vigogo 9 TAKUKURU, wasimamishwa kupisha uchunguzi, tume huru yaundwa kubaini madudu gharama za ujenzi. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa pili. Mchuano wa viti maalumu ubunge CCM washika kasi, NEC yafungua pazia la urais ubunge na udiwani, Chadema yajifungia kuwajadili wanachama waliotia nia urais. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe kuna habari za kimichezo. Simba ya banwa Mkwakwani ni baada ya kugawana pointi katika mechi ya ligi kuu bara iliyojaa ubabe nguvu muda wote. Lakini habari nyingine nasema Eymael yakerwa Katwila kujiuzulu. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini tumalizie kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Mwanasport ambalo ni gazeti la kimichezo. Eymael akawa pabaya Yanga, Morrison Yanga watinga polisi, pacha wa Yondan aingia mitini. Habari nyingine nasema Kagere tulieni mzuka unakuja, du Steve Mwijaku wafichua kutoswa kura CCM, waitia presha na Mungu. Hiyo ni habari ambayo inatoka Msimbazi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna picha ya wachezaji wa Liverpool wakiwa wamenyanyua kombe lao baada ya kutoa kombe la ligi ya EPL. Hii ni ligi ya England Premier League. Lakini kuna habari inasema kuwa mzuka sana. Lakini habari nyingine ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti inasema kuwa mashabiki wang'arisha anga la Anfield. Mimi ni Steven Lameck na hii ni Kismaty TV. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Lakini pia nikualike wewe ambaye hujasubscribe YouTube channel yetu uweze kufanya hivyo. Ingia YouTube, andika Kismaty TV, utakutana na neno subscribe. Ukishakwisha kufanya hivyo, utaletewa alama ya kengele na utabonyeza hapo, tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Lakini shukrani pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, naamini unaendelea kufurahia habari unazozipata kutoka kwenye channel yetu. Lakini kwa wewe ambaye nimekusogezea habari hizi, hakikisha unapata nakala yako ili uweze kusoma habari hizo kiundani kabisa. Kwa sasa sina la ziada, nikualike wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.